Ni habari njema kwa mashabiki wa Alikiba. Ngoma yake Seduce Me, tukizungumzia video yake, kwanza kabisa sasa hivi ndio ina trend kwenye YouTube, lakini pia imepata achievement kubwa sana. Sasa hivi imefikisha views 300,000 na zaidi ndani ya saa 14 tangu itoke. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa video kupata views za aina hiyo katika muda mfupi kiasi hicho. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mashabiki wake Alikiba wameweza kumpa support kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hata mashabiki wa timu zingine pia wameweza kuiangalia wakitaka kujilinganisha kuona mambo yanakwendaje upande wa pili wa, unajua ule upinzani unavyokuwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba hii ni hatua kubwa sana kwa Alikiba kuweza kufikisha views zaidi ya 300,000 ndani ya masaa 14 tangu video yake iwekwe YouTube. Na hii inamaanisha kwamba video yake itazidi kupata views nyingi zaidi na pengine itafikisha views milioni 1 katika kipindi kifupi sana, kama spidi ya utazamwaji itakuwa kama ilivyo sasa hivi, yani mpaka kufikisha 300,000, inamaanisha kwamba inaweza ikafikisha views milioni 1 kwa makadirio ya kawaida kabisa, inaweza kawa ni siku tatu ikafikisha views milioni 1. Hiyo itakuwa ni hatua kubwa sana pia kwa Alikiba kama akifikia hatua hiyo. Kwa hiyo pongezi sana kwa timu yake, lakini pia mashabiki wake kwa kumwezesha. Lakini pia kingine ambacho kimetokea usiku wa Ijumaa ni kwamba kambi ya WCB imeachia ngoma yake mpya ambayo imetoka kwa kushtukiza, inaitwa Zilipendwa, na wa vijana wote wa WCB wameimba. Yupo Diamond, Harmonize, Queen Darleen, Richmavoko, Malomboso ambaye sasa hivi anatumia jina la Mbosso, Rayvanny pamoja na Lavalava. Ni wimbo fulani hivi wanazungumzia masuala ambayo yameshapitwa na wakati kulinganisha na ya leo. Ni wimbo fulani hivi hata jinsi ambavyo walivyovaa wamevaa kama zamani. Ukipita YouTube bila shaka utaiona. Lakini kitu ambacho kinazungumza sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kwamba kwa nini WCB wameamua kutoa wimbo sasa hivi saa 14 baada tu ya Alikiba kuwa ameachia video yake ya Seduce Me. Kwa hiyo moja kwa moja imetafsiriwa kwamba ni kama nini, revenge, ama ni kama wamefanya kitu kwa ajili ya kutaka kuizima hii ngoma nyingine. Unajua tena mambo ya ushindani, na kama unavyofahamu katika hiki kipindi cha hivi karibuni ile beef ambayo imetokea hapa iliyozalishwa kwenye wimbo wa Fresh Remix ambapo Diamond alimdiss Alikiba, Alikiba akajibu, Diamond akajibu tena, Ommy akawa ameingia pia naye, ikawa imeonekana kama imezidi hivi. Kwa hiyo WCB kuachia wimbo katika wakati kama huu inatafsiriwa moja kwa moja ni kwamba wamefanya hivyo kushindana na upande wa pili. Kwa hiyo haya tunawaachia mashabiki wenyewe ndio wanajua watahandle vipi, lakini so far wimbo wa Alikiba umekwisha fikia hatua kubwa zaidi. Naamini pia hata huu wa WCB utapata numbers kama hizo. Inaweza kawa less, inaweza kawa zaidi, tutajua hapo baadaye. Tutahesabu pia ndani ya saa 14 itakuwa vipi, wao watakuwa wamefikisha vipi, lakini so far Alikiba amefanya vizuri na tunachukua fursa hii kumpongeza. Subscribe kwenye channel hii.